Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kuifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, Mange Kimambi ameweza kuongea maneno mazito sana kutokana na ile situation ambayo imekuwa ikikumba familia ya Diamond Platnumz, ambapo familia ya Diamond Platnumz bwana, kuna watu wengi sana, lakini pia kuna matawi mengi sana kama akina Zari the Boss Lady, kama akina Tanasha Donna Oketch. Lakini pia Mange Kimambi ameweza kusema hivi, ambapo aliweza kuposti clip ambayo ni ya bibi ama mama yake Nyange ambaye inasemekana ndo baba wa Diamond Platnumz. Baada ya kuposti clip hiyo hapo ndipo akaambatanisha na maneno alikuwa anasema hivi: naombeni mumzumu huyo bibi, yani kafanana na yule mtoto wa Tanasha Copyright. Najua mlikuwa mnasubiria tamko la dada wa taifa aise, kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana issue imenichanganya in Bombas voice. E bana, baada ya hapo akaendelea kusema kwamba kusema kweli mimi mwenyewe sio mara ya kwanza kusikia hii habari, yani katika ubuyu niliwahi kuletewa mara nyingi nikapuuza, huu ni namba moja. Yani ilikuwa nasoma sentensi ya kwanza alafu nasonya ki Nigeria nasema kimoyomoyo, huyu chizi nini, eti yule sio baba yake, eti Ricardo kakake. Yani hakuna watu nilikuwa nawaona mabogas kama waliokuwa wananiletea hii habari. So ni maneno ya Mange Kimambi, anazidi kufunguka the way ambavyo yeye ameweza kuipokea habari hii hapa ambayo ilikuwa ikimgusa familia ya Diamond Platnumz kutokana na baba yake ambaye ni mzee Abdul, lakini pia na mzee Nyange. So baada ya hapo pia akaweza kuendelea na kusema kwamba anyways, issue iko hivi, hii story sio siri kwa wanafamilia na wenyewe walipanga kuimwaga kwenye reality show yao ili watengeneze pesa. Umeelewa kwamba wenyewe waliamua kuimwaga ili waweze kutengeneza pesa. Akaendelea kusema kwamba walikuwa wanasubiria reality show ndo waimwage, ila Esma ndo akaangusha picha juzi alivyosema mke wa Ricardo alitembea na Msizwa. So unaona kabisa Mange Kimambi anakubali kabisa kwamba sosi kubwa ambayo imeweza kusababisha mambo yote yakatokea haya basi ni Esma, baada ya kusema kwamba mke wa Ricardo ametembea na Msizwa. Ikabidi Ricardo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Esma wana chuki za kiwifi na si mengineyo. Isingekuwa Esma kuharisha juzi, wala wasingeongelea mpaka wafanye reality show. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kiliweza kutokea kwamba Mange anahisi kabisa Esma Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni sosi ya vitu vyote hivi hapa mpaka kutokea pale. So unaweza kuona the way jinsi ilivyokuwa na Mange pia alivyoweza kuexpress kila kitu. So bwana Mange Kimambi ni mmoja kati ya wadada ambao siku zote huongeaga ukweli, lakini at this time tunamuona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana akiwa cool enough kutokana na situation ambayo inazidi kuendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz na yeye mwenyewe akishindwa abase katika upande gani, kwa sababu ni kama vile vitu vinaonekana vya moto sana na ingekuwa ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kuingilia, na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo Mange ameweza kusema kwamba anaomba wamzumu bibi fulani huyu, yani kafanana na yule mtoto wa Tanasha Copyright, ambapo hiyo ni interview ambayo ni bibi mzaa mama yake, yani bibi mzaa mama yake baba Diamond Platnumz. So ambapo alipokuwa anaongea, so unaweza kuona ni kama vile amekuwa akifanana sana na mtoto wa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimekuwa wazi sana na kimekuwa kikionekana kwa jinsi moja ama nyingine. So unaweza kuchukulia poa, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Naseeb Junior ni kama vile kweli amefanana na yule bibi yake mzee Nyange. So bwana Mange Kimambi pia ameendelea kutoa makombora kwa upande wa Esma Platnumz kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikisemwa kwa Esma, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kimeendelea kwa upande wa Esma basi Mange Kimambi amekuwa akitoa wazi wote ambao umezidi kuonyesha wazi kwamba kumbe kuna bifu kubwa sana kati ya Esma Ricardo Momo na Ricardo Momo, anachomaanisha kwamba Esma Ricardo Momo na Ricardo Momo kwamba mke wake Ricardo Momo kwamba aliweza kutembea na Msizwa, na kitu hicho hapo inaonekana kama vile amekuwa akimsingizia tu na hajataka sana iwe tofauti sana, bali ndio hivyo mambo mengi yamekuwa yakiendelea sana. So unaweza kuona there are a lot of things kati ya familia ya Diamond Platnumz. Kusema za ukweli, kuna vitu ambavyo vimekuwa vikichanganya sana, yani mpaka wewe mwenyewe unaweza ukaumwa headache kwa sababu there are a lot of things ambazo zimekuwa zikiendelea sana katika familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kuelewa kwamba yani sio masihala, kwa sababu vitu ambavyo ameongea Mange unaweza kweli ukacorrupt kichwa. So Tanasha Donna Oketch lazima angeweza kubadilisha kila kitu ama maisha yake angeweza kubadilika kwa kila kitu kutokana na vitu ambavyo pia amekuwa akivifanya. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao lazima wapate heshima yake kubwa sana na lazima waaminike sana kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya katika kazi zake, lakini pia amekuwa akipigania sana ugali wake kwa muda mrefu na amekuwa hakati tamaa kabisa kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwake, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa strong enough na amekuwa hasikilizi nani amesema nini wala nani anataka nini, bali yeye always amekuwa levavi across, always forward na kutotaka kabisa mtu yoyote aweze kumwingilia katika maisha yake wala kutokutaka kabisa mtu yoyote aweze kufanya maisha yake yawe tofauti. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akipendwa sana kutokana na kila kitu ambacho pia kimekuwa kikiendelea katika maisha yake, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya wadada ambao amekuwa na heshima kubwa sana, na ni ngumu sana pia kukuta mtu yoyote akiweza kumwattack Tanasha Donna Oketch au akiweza kumtusi Tanasha Donna Oketch. Kitu hicho hapo kingekuwa ni ajabu kubwa sana, na kila mtu pia asingekubali kitu hicho hapo kihappen, kwa sababu ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akijiheshimu sana. So kila kitu bwana, Esma ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusababisha everything ambacho kimetokea katika familia ya Diamond Platnumz, na ye mwenyewe amekiri, na unaweza kuona katika posti yake ya kwanza kabisa kuhusiana na situation hii hapa, aliweza kujiita mwenyewe kwa mara ya tatu kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe kiliweza kumtokea hiko cha kuweza kumtokea Esma. Sijajua amelogwa na kitu gani mpaka mambo yote haya yakaweza kumwagika, lakini ni kama vile Msizwa ndio chanzo na kila kitu, au mahusiano ya Esma na Msizwa ndio yaliweza kupelekea vitu vyote hivi hapa vikaweza kuhappen. So unaweza kuona the way ambavyo Esma Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very very fresh, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta mambo mengi sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. So Esma amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti, na ndio maana Esma amekuwa akiitwa Yuda kutokana na the way ambavyo yeye amekuwa akiishi lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo yeye amekuwa akifanya katika maisha yake, basi ingeweza kumkosti sana na ingekuwa mbaya sana kwa upande wake. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu kile ambacho una think kabisa kitaweza kwenda sawa na fans, lakini pia watu wengine ambao wataweza kuona comment yako basi nao watakuja kutoa maoni yako. So andika comment yako hapo chini, lakini pia tumia lugha fulani hivi fasaha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.